Kwenye wakati fulani wanakosa watu wa kuwafariji. Ningependa nijue habari ya dada yetu Rose Mhando, maana yeye ni mwimbaji mkubwa, amefanya kazi kubwa Tanzania na hata nje ya nchi, ameiletea Tanzania jina kubwa pamoja na makanisa yetu, na kitendo ulichokifanya hapa kwa dada Rusi kutoka Mbeya kimenigusa. Nimekuja na Rusi na mimi nimetokea kanda ya kusini, japo ni mzaliwa Musoma. Kuna habari za mkanganyiko ambazo zinatushtua sisi ambao tuko chini, ambao ni washirika. Wewe kama askofu wa New Life Gospel Community Church Tanzania, askofu mkuu, unaweza kutuambia vipi juu ya habari ya Rose Mhando ili kanisa tusiwe na mkanganyiko? Maana tunasikia habari kwamba amefariki dunia, mara sijui nini kimemkuta. Wewe kama mtu mkubwa katika upande wa kumtumikia Mungu, na juzi juzi nimesikia ulikuwa Kenya, na huko Kenya ndiko Rose Mhando alikuombewa pia. Tungependa tupate habari japo kwa ufupi, kanisa tupate kutulia kutoka kwako baba.
Asante. Najua ni ibada na siogopi kuzungumza hilo nililoulizwa, hata kama sikuandaliwa, na bila shaka kanisa linatarajia nijibu, si ndio? Na tunapozungumza Rose Mhando, basi tutakuwa tunazungumza fahari ya Tanzania, hasa kwa habari za uimbaji, habari za kumtangaza Kristo Yesu kuwa Mwokozi wa maisha ya wanadamu. Lakini mpaka sasa, kwa swali lako ulilouliza, tunapomzungumza Rose, nafikiri inanikumbusha wakati ambapo tumekuwa na mkutano hapa tukiwa na Anthony Greco, ambapo mimi mwenyewe binafsi naye niuliza, kwa hivyo sitaogopa kwa sababu niliwahi kuzungumza na Rose ana kwa ana, na niliwahi kumshauri mama huyu ana kwa ana, na nilimshauri kwa sababu nampenda na kwa sababu ni chombo, na natamani hata ningemuona leo bado ningemlilia kama chombo. Na tunapozungumza juu ya Rose kwa wakati huu, tutakuwa tunazungumza juu ya Pastor James Ng'ang'a ambaye ni Mkenya. Nafikiri nimshukuru kwa sababu Rose alikimbilia nchini Kenya baada ya kuona kwamba ni mdhaifu, ambapo kiukweli yule dada alifikia katika hali ya kuwa mdhaifu. Rose ni kweli kuwa alihitaji msaada wa kiroho, na habari ya kuhitaji msaada wa kiroho haina sababu pingamizi ya kwamba lazima iwe hujaokoka. Hata watu waliookoka wanahitaji msaada wa kiroho. Kwa hivyo Rose Mhando, kwanza nafsi yangu hainishuhudii kwamba amekufa, kwa sababu Rose Mhando sio mnyama aweze kufa alafu ikawa siri. Rose Mhando ni mzima, na Rose Mhando yuko katika sehemu iliyo salama akisaidiwa kwa habari za kiroho. Nadhani alihitaji msaada huo na pengine alikosa, na akakosa mtu wa kumsaidia hapa nchini. Aidha kama walikuwepo, basi wale ambao waliwahi kumuona kuwa wa kawaida. Kwa hivyo ilikuwa halali Rose Mhando atafute msaada popote pale ambapo angelisaidiwa, kama kina dao maaskofu maalum kama kina sisi tulimuona kama mpagani pengine au kama mtu aliyekosea na tukashindwa kumsaidia kiroho. Nasema na wewe kana kwamba ndiwe, lakini nimeulizwa na kanisa. Kwa nini nalazimika kumzungumzia kwa swali lako? Nina mambo kama matatu. La kwanza, ni Mtanzania mwenzetu na sio Mkenya. Rose ni Mtanzania mwenzetu na sio Mkenya. Kwa hivyo akiwa Kenya, ingelikuwa kwamba naonwa hapa anapozungumzwa, basi Wakenya wangeturuhusu tumuone mtu wetu. Kama serikali ingelikuwepo, basi ingetusaidia kujua mtu wetu yuko wapi, maana ni Mtanzania. Na kama wasanii wengine wanavyofanya na wakaugua wakaenda nje, tatizo la Rose pia kama ni mgonjwa, nchi yetu ya Tanzania iwajibike, kwa sababu na yeye pia amefanya kazi hizo hizo.
Hivyo huyu ni nyota na nyimbo zake hazikuwahi kuacha kugusa mtu, sio Tanzania, sio Afrika Mashariki, sio Afrika ya Kati, sio bara la Afrika na sio ulimwenguni. Nasema hivyo kwa sababu mimi ni shahidi. Nimekuwa Kongo, kwenye makanisa ya Kongo wanaimba nyimbo za Rose kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho bila kuachia spelling moja au kuongezea. Nimekuwa Malawi, nyimbo zake zimeimba na wote wanajua kwamba ni Mtanzania. Mimi nadhani japo Rose hajatembea na bendera ya Tanzania kwenda Kenya, lakini yeye mwenyewe akisema kwamba mimi ni Rose ni bendera ya Tanzania. Huyu ni nyota, na nyota haiwezi tu ikazimika tu alafu pakawepo na giza, jinsi tunavyofikiria kwamba Rose amezimika na ni giza. Angelikuwa mtu wa kabila langu au mkoa wangu, watu wangedhani ya kwamba labda nazungumza nikitafuta lolote. Nitazungumza hata kumuhusu Pastor Ng'ang'a kwa kazi aliyoifanya. Namba 3, kwa nini nimzungumzie Rose? Ni binadamu anayestahili kukumbukwa na kuheshimiwa kama wengine kwa kazi aliyoifanya. Kama Rose atakuwa amekosea leo, sijui, na Watanzania tukaona akakosea, basi tukumbuke mema aliyofanya binti huyu, tukumbuke mazuri aliyofanya binti huyu, tukumbuke nyimbo alizoimba binti huyu. Kama wengine ndani ya kuokoka, basi mimi nadhani wewe ndio utakuja kuokoka, kwa sababu aliye upande wetu hayuko kinyume na sisi. Biblia inasema kwa nyimbo zake amekuwa upande wetu, yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nazungumzia video ya dakika 7 ambayo mimi naweza nikasema ilizungumza kimakosa au ilitupwa hewani kimakosa. Video ya dakika 7. Video ya dakika 7 ilimwanika wazi dada Rose. Sio vibaya sana kuanikwa wazi, maana hata mkoma aliagizwa akajichovye katika mto mara 7. Sio vibaya sana. Lakini kwa hali hii ambayo Rose alikuwa amekimbilia nchi nyingine, sikudhani kama ilikuwa ni jambo la busara Pastor Ng'ang'a Mkenya kumwanika Rose kwa matatizo aliyokuwa nayo. Ingelikuwa ni mimi, simlaumu sana, ningemchukua Rose wakati yuko kanisani ameanguka chini ikidaiwa ya kwamba ana mapepo, nisingeirusha hewani. Alafu baada ya hapo ningemwacha apone na kuendelea vizuri, kisha nitamuuliza yeye, unasema nini kuhusiana na hili? Tendo la kumwanika wazi lilikuwa ni tendo la kiburi la kutaka umaarufu wa kanisa na wachungaji wa leo. Nasema na mtu, hii ni njema ndio kama alianikwa hivyo, lakini nafurahi kwa sababu atakuwa anaendelea vizuri. Lakini pia nafikiri haikustahili kwa mambo mawili. Rose alikuwa ugenini na kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine, maana yake ni kwamba alihitaji faragha. Kwa hivyo Mkenya hakufanya vizuri. Pastor Ng'ang'a James, you did not do it wisely. And there's no integrity in that. You did it wrong. Rose must have escaped Tanzania to you because he wanted some confidence with you, some secrecy. Lakini wewe ukamweka wazi, sio mbaya sana, lakini haikuwa jambo la busara. Kwa hivyo usilihesabu kama jambo la busara, na ndio maana Watanzania tumenung'unika. Si kweli ya kwamba tumepokea amekufa, lakini tuna wasiwasi chombo chetu kiko wapi, si ndivyo jamani? Tuna wasiwasi Rose wetu yuko wapi? Na Watanzania lazima tuombe. Kama tutaomba tuseme amina. Watanzania lazima tuombe. Ibada ya leo lazima tumzungumze Rose. Rose ni muhimu tumzungumze. She is our person. She is our star. Ni mwimbaji aliyemwimbia Kristo. Ni chombo ambaye lazima tujue alipo. Na najua sauti yake itakwenda bure, lazima atajulikana alipo ndani ya wiki hii. Rose tutakuwa tumejua alipo. Bwana asifiwe sana. Lakini namba 2, Rose alikuwa amejeruhiwa kiroho. Kama mtu aliyejeruhiwa kiroho alihitaji faragha kubwa Support nzuri ya kusaidika kwa sababu ya elimu. Amefanya kazi kubwa, hajaona chochote. Alikuwa na majeraha ndani yake kama mwanamke kisaikolojia, kama mwanamke, kama mwanamke. Kwa hivyo Mtanzania usio mwepesi, wengine sio wazungumza sijui alikuwa amekuaje, sijui amekuaje. Kuna lugha za kijinga ambazo sitazikubali hata mara moja. Mimi Askofu Dau nakataa. Nashukuru sana kwa kuniuliza hizo lugha za kijinga, sijui kawaje, sijui kawaje. Kuna maneno mengine ambayo hayana tija hata kidogo, hayana tija. Sasa kwa mchungaji Ng'ang'a, huyu Mkenya, ndugu yangu, mtumishi mwenzangu, alifanya hili na kulirusha kwa dakika 7 ili apate heshima. Pastor Ng'ang'a, ulilifanya hili ukamwanika Rose Mhando mgonjwa na anayehitaji msaada, binti aliyenyong'onyea, kwa sababu you needed respect, ulihitaji heshima. Na wewe ukaona kama ukimrusha hivi itakuwa vizuri, ukamfanya Rose kuwa jukwaa la mvuto, kwa sababu ukimfanya vile manake ni kwamba ili watu waone kwamba wewe Askofu Dau ukiombea watu maarufu kama hao wanapona ili wakukimbilie. Kwa hivyo naweza nikaletea wagonjwa hapa ambao wako katika hali mbaya, nikawaweka kwenye video na kwenye TV ili watu waone, sio kwa sababu nahitaji wapone, lakini ili watu wanione kama na mimi nimo nimo. Nashukuru kwa sababu sitahubiri, limeniumiza hilo. Na nimeona ujinga wetu wachungaji. Hapo ndipo tunapofanya ujinga. Sababu kuna mambo ya kuanika na mambo yasiyo kuanika. Na mambo ya faragha ambayo anahitaji mtu mwenyewe afanye. Lakini mimi nasema Rose hajaanguka kihuduma, Mungu atamuinua popote pale alipo. Nimesema kwamba ulikuwa ni umaarufu ambao mtumishi wa Mungu Ng'ang'a aliona afanye.